Ulitulinda na mikasa, ulitulinda na ajali. Baba, tunasema ukapokee sifa, ukapokee sifa, ukapokee utukufu, ukapokee hata na heshima katika jina la Yesu. Tunajipeana mikononi mwako mwezi wa pili ambao tumeanza leo. Mungu wetu na Baba yetu, twaendelea kutangaza neema yako ikatubebe mwezi wa pili katika jina la Yesu. Twaendelea kutangaza neema. Mpendwa, tangaza, tangaza neema, neema ikakubebe mwezi wa pili katika jina la Yesu. Tangaza neema, tangaza neema, ambia Mungu akupatie neema ya kuzaa matunda mazuri. Maandiko inatuambia katika kitabu cha Yohana 15 ya kwamba Yesu ndiye mzabibu na akiwa ndani yetu tutazaa matunda mazuri katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Itisha Mungu hiyo neema ya kuzaa matunda mazuri. Mahali haujakuwa ukizaa matunda mazuri, ambia Bwana akakusaidie, ambia Bwana akupee neema ya kuzaa matunda mazuri, maana tunahitajika tukazaa. Huu ni mwaka wa kuongezeka kwa kanisa letu, huu ni mwaka wa kuongezeka, huu ni mwaka ya washirika kuongezeka, na ni wewe utakayezaa, ni wewe utaleta huyo mwingine. Ambia Bwana akusaidie kuzaa, kuzaa. Huu ni mwaka wa kupanuka, huu ni mwaka wa kuongezeka. Itisha hiyo neema ya kuzaa matunda mazuri, itisha hiyo neema mahali popote Mungu atakuweka, mahali popote utakapoenenda mwaka huu, ambia Mungu akusaidie ukazae matunda mazuri katika jina la Yesu. Ukiwa katika hiyo kazi, itisha Mungu neema ya kwamba ukapate kuzaa matunda mazuri, na ili watu watakapoona hayo matunda ambayo unazaa wakaweze kuokoka, wakaweze kuokoka na wakaweze kukuja katika jina la Yesu. Ambia Bwana akasaidie matendo yako, ambia Bwana akakusaidie katika udhaifu wako. Itisha Bwana neema, itisha Bwana neema. Baba, tunakuomba ukatupe neema ya kuzaa matunda mazuri. Tumechoka na kuzaa mapoza, tumechoka.
Heshima, maana zote Bwana ni kwako, tunazileta ewe Mungu wetu. Sante kwa ajili Mungu wetu, tumekuona ukiwa mwaminifu, tumeuona uaminifu wako Mfalme sio Bwana, tumeona wingu lako la utukufu Baba wa mbinguni likitanda juu yetu ewe Bwana, nasi tunatangaza matendo yako makubwa, kazi ya mikono yako Bwana katika maisha yetu. Tunatangaza wewe ni Mungu mkuu, tunatangaza wewe ni mshindi, tunatangaza wewe ni mponyaji, tunatangaza wewe ni muweza, tunatangaza ya kwamba wewe ni Mungu wa miujiza, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunatangaza kazi ya mikono yako, wewe ni Mungu mkuu na hakuna mwingine kama wewe. Mbingu zinahubiri utukufu wako Mungu wetu, anga zinatangaza kazi yako, nasi Bwana tunajiunga kutangaza utukufu wako mahali hapa, in the mighty name of Jesus our God. Sante Mungu wetu na Baba yetu, maana mwezi huu ni wa utukufu, mwezi huu ni wa utukufu. Tunaomba utukufu wako Bwana, tunaomba utukufu katika nyumba yako, tunaomba utukufu katika uombezi, tunaomba utukufu katika Mfalme Bwana ushirika, tunaomba utukufu katika kesha my God, tunaomba utukufu Baba wa mbinguni, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu, katika ibada ya siku ya leo, wacha utukufu Bwana ukatufuate katika nyumba zetu, tukaone utukufu wako, katika kazi zetu tukaone utukufu wako, kwa watoto wetu Bwana tukaone utukufu wako, because your grace is sufficient in our lives in the name of the Lord Jesus Christ. Tunashukuru wewe Bwana kwa ajili ya kutupa mwezi wa utukufu. Tunajua ya kwamba utukufu unaposhuka ni kwamba unaweza kufanya mambo yote. Tunaweza kuenenda Mfalme Bwana kwa utukufu wako, tunaweza kupanda juu kwa utukufu wako, tunaweza kuteremka kwa utukufu wako, tunaweza kutenda yote kwa utukufu wako, because when the grace is lifted, your glory comes, oh God. Wakati Mungu wangu na Baba yangu, neema imeinuka ndani yetu, utukufu wako unadhihirika katika maisha yetu. Na mwezi huu Bwana, kama vile ulikuwa umetangaza mwezi wa kwanza ya kwamba neema yako inaenea, Bwana imeenea ndani yetu, imeenea katika ibada, na utukufu wako umeshuka kama vile ulivyoshuka katika hekalu wakati Solomoni alipotoa sadaka. Ewe Mungu wetu na Baba yetu, tunajitoa kama sadaka zilizo hai ili utukufu wako ukaendelee kufanya kazi ndani yetu. Pokea sifa na utukufu na heshima, maana zote ni kwako, na ni katika jina la Kristo Yesu tunaomba na kuamini.